Hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa rais, wa bunge na madiwani. Aidha, niwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuhudhuria kikao hiki ambacho kinalenga kutoa taarifa za maandalizi na maelekezo mbalimbali kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka huu, lakini pia ni katika kutimiza ahadi yetu ambayo tumekuwa tukiitoa kama tume kwenu kwamba mara kwa mara na kadri itakavyokuwa inawezekana tutawashirikisha katika hatua mbalimbali za michakato ya uchaguzi kwa kadri itakavyokuwa inawezekana. Karibuni sana. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, vyama vya siasa ni wadau wakuu na muhimu wa uchaguzi mkuu, kwani ndio wahusika wakuu wa moja kwa moja katika mchakato wa uchaguzi. Kutokana na ukweli huo, tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile kikao hiki ni nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, katika maandalizi tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, kikisoma pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa. Awamu ya kwanza ya uboreshaji ilianza tarehe 18, mtakumbuka, mwezi Julai mwaka jana na kukamilika tarehe 23 Februari mwaka huu kwa nchi nzima, na uboreshaji wa awamu ya pili ulifanyika, mtakumbuka, kuanzia tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu na kukamilika tarehe 4 mwezi Mei mwaka huu. Awamu ya pili ya uboreshaji wa daftari ilifanyika sambamba na uwekaji wazi wa daftari la awali kwa awamu ya kwanza katika vituo vipatavyo 37,814 vilivyotumika katika zoezi la uboreshaji awamu ya kwanza. Tume iliendesha zoezi la uwekaji wazi wa daftari la awali kwa awamu ya pili kwa siku 4, mtakumbuka, kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu, ambapo daftari lilibandikwa katika vituo vyote vilivyotumika wakati wa uandikishwaji wa awamu ya kwanza. Katika awamu zote mbili za uboreshaji, jumla ya wapiga kura wapya wapatao 7,326,552 waliandikishwa sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura wapatao 23,161,440 walioandikishwa mwaka wa 2015. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao na wapiga kura wapatao 30,487 waliondolewa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kutokana na kukosa sifa kwa mujibu wa sheria. Baada ya kutoa wapiga kura ambao taarifa zao zimejirudia, daftari kwa hivi sasa lina jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347. Kutokana na idadi hiyo ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kutakuwa na vituo 80,155 vya kupigia kura na kila kituo kimoja kitakuwa na wapiga kura wasiozidi 500. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu hakukuwa na marekebisho katika sheria za uchaguzi. Hata hivyo, tume imefanya maboresho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu Na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka huu. Vile vile imekamilisha maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau mbalimbali na watendaji wa uchaguzi.